Siasa za Mlima Kenya zinazidi kuchukua sura mpya kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Baada ya ushindi wa DCP katika uchaguzi mdogo wa Ol Kalou, sasa macho yameelekezwa Murang'a kufuatia hatua ya gavana Irungu Kang'ata inayoweza kubadilisha hesabu za kisiasa katika eneo hilo. Kumbuka kwamba Irungu Kang'ata si jina geni katika siasa za UDA na Mlima Kenya. Alikuwa miongoni mwa viongozi waliokuwa karibu na William Ruto katika safari yake kuelekea urais wa mwaka 2022 na baadaye akachaguliwa kuwa gavana wa Murang'a kupitia chama cha UDA. Lakini mazingira ya kisiasa katika Mlima Kenya yamebadilika sana tangu kuvunjika kwa uhusiano wa kisiasa kati ya Rais William Ruto na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua. Baada ya kuondoka serikalini, Gachagua alianzisha chama cha Democracy for Citizen Party DCP ambacho sasa kinajaribu kujijenga kwa nguvu mpya ya kisiasa hasa katika eneo la Mlima Kenya. Sasa hatua ya Kang'ata kuelekea DCP inazua mjadala mkubwa kuhusu mustakabali wa UDA katika Murang'a na eneo pana la Mlima Kenya kuelekea mwaka 2027. Hii inakuja muda mfupi baada ya DCP kupata ushindi mkubwa katika uchaguzi mdogo wa Ol Kalou ambapo mgombea wake alimshinda mgombea wa UDA kwa tofauti kubwa ya kura. Ushindi huo ulizua mjadala kuhusu kama UDA bado ina ushawishi ule ule iliyokuwa nao katika Mlima Kenya mwaka 2022. Lakini swali kubwa ni hili: je, hatua ya Kang'ata ni tukio la mwanasiasa mmoja pekee au ni ishara ya mabadiliko makubwa yanayokuja katika Mlima Kenya? Kwa Gachagua kupata viongozi wenye ushawishi kama Kang'ata kunaweza kuimarisha juhudi zake za kujenga DCP kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Kwa upande wa UDA na Rais William Ruto, changamoto itakuwa kuhakikisha chama hicho kinaendelea kuwa na ushawishi katika eneo ambalo lilikuwa muhimu sana katika ushindi wake wa mwaka 2022. Je, unadhani viongozi wengine wa UDA watafuata njia hii kuelekea DCP? Na je, Rigathi Gachagua anaweza kweli kubadilisha DCP kuwa chama kikubwa cha kisiasa kabla ya mwaka 2027? Tuambie maoni yako kwenye comment na usisahau kusubscribe Wewa Pulse kwa habari na uchambuzi wa siasa za Kenya.